Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla, Waziri wa Maliasili na Utalii, ili aje kuweza kutoa hotuba yake. Karibu.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mrisho Gambo, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Waheshimiwa, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Utalii wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote kutoka nchi za SADC mliohudhuria, ndugu makatibu wakuu wote na wakuu wa misafara kutoka nchi za SADC, Mheshimiwa Dr. Thembinkosi Mhlongo, naibu katibu mtendaji wa SADC, maafisa waandamizi wa serikali mliopo, ndugu wanahabari, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika ufunguzi wa mkutano wa mawaziri wa sekta za mazingira, maliasili na utalii. Aidha, napenda pia kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe mwenyewe binafsi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu muhimu. Tunafahamu kuwa una majukumu mengi ya kiserikali, lakini umeweza kutenga muda wako adhimu wa kuja Arusha kujumuika nasi katika tukio hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunashukuru, tunasema asante sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda vile vile kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati waheshimiwa mawaziri na wakuu wa misafara wote kutoka nchi wanachama wa SADC kwa kukubali kuja kushiriki mkutano huu hapa jijini Arusha, Tanzania. Aidha, nawashukuru pia Sekretarieti ya SADC chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, katibu mtendaji wa SADC, kwa kushirikiana kikamilifu na kamati yetu ya kitaifa ya maandalizi ya mkutano huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kufuatia Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupokea rasmi wenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC mwezi Agosti mwaka 2019, mikutano mbalimbali ya kisekta inaendelea kufanyika hapa nchini ikiwa ni pamoja na jukumu la uwenyekiti. Katika kutekeleza jukumu hili, Sekretarieti ya SADC kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wizara yangu pamoja na Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira zimeshirikiana kuratibu mkutano huu wa kisekta wa mawaziri wa mazingira, maliasili na utalii wa SADC. Mkutano huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ulitanguliwa na mikutano ya wataalamu wa sekta ya wanyamapori uliofanyika mnamo tarehe 18 hadi tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2019, lakini pia na mkutano wa makatibu wakuu uliofanyika kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 mwezi Oktoba mwaka 2019. Mikutano hii yote, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ililenga kujadili na kutoa mapendekezo juu ya masuala mbalimbali yanayohusu mkutano huu kwa lengo la kuhakikisha kwamba sekta za mazingira, maliasili na utalii Zinaendelea kuchangia katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa nchi wanachama wa SADC. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jukumu kubwa la mkutano huu wa ngazi ya mawaziri ni kuridhia mapendekezo mbalimbali yaliyowasilishwa na wataalamu ambayo yanalinda maslahi ya jumuiya. Katika mkutano huu majadiliano yetu yatajikita zaidi katika kupima utekelezaji wa sera na mikakati mbalimbali ikiwemo itifaki ya SADC ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja na mikakati ya utekelezaji wa hima sheria na mipango ya kupambana na ujangili, lakini pia programu ya SADC ya maeneo ya uhifadhi yanayovuka mipaka, yani Transfrontier Conservation Areas. Pia itifaki ya SADC kuhusu usimamizi wa misitu na mkakati wa misitu. Pia itifaki ya SADC kuhusu maendeleo ya utalii na programu ya maendeleo ya utalii, na mwisho itifaki ya SADC ya usimamizi wa mazingira kwa maendeleo endelevu, sambamba na mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi, programu ya SADC ya kupambana na uenezi wa jangwa na mengineyo yatakayojitokeza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema hayo machache, napenda kuchukua fursa hii Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla sijakukaribisha rasmi kuja kutufungulia mkutano huu muhimu, ninaomba ili mawaziri wenzangu wa nchi za SADC waweze kupata vionjo kidogo vya Tanzania, tukikaribishe kwanza kikundi cha sanaa kwa ajili ya kuja kutumbuiza, alafu baada ya hapo nitakukaribisha rasmi kuja kuzungumza na hadhara hii. Na hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni katika mikakati yetu ya kuhakikisha mikutano hii ya kimataifa inapata vionjo vya Utanzania, lakini pia wananchi wanakuwa sehemu ya mikutano hii. Nilikuwa na teta na mkuu wa mkoa hapo, akaniambia angependa sana kuona vikundi vyake vya mkoa wa Arusha pia vinafaidika kiuchumi kutokana na uwepo wa mikutano hii ya kimataifa. Kwa hivyo ninaomba mwongozaji wa sherehe atuletee hicho kikundi. Asanteni kwa kunisikiliza.